Karibisha katibu ili tuendelee, kwa sababu ile maazimio yanayokuja watakaopata nafasi ya kuchangia bado wanaweza kalichangia hili pia. Ni naangalia makundi mbalimbali, kundi gani nimelisahau? Nafikiri kundi la darasa la saba sijali. Mheshimiwa Msukuma, tafadhali.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kukumbuka kundi hili muhimu ambalo mimi ni kiongozi wake humu bungeni. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, na mimi nianze kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutuletea jina la Dr. Mipango. Na mimi naomba niseme ni kweli Mama Samia atatuvusha na tuna imani naye kubwa sana. Na dalili ya mvua ni mawingu. Nimekaa humu bungeni ukiondoa huko nje wakati nikiwa mwenyekiti na vyeo vingine, leo mwaka wa 6. Jina lililoko mbele yetu, kusema na ukweli kabisa, Mungu shahidi, ni waziri ambaye hana makundi. Lakini Mheshimiwa Spika, sio makundi. Na huu ni mfano kwa mawaziri wengine. Ni waziri ambaye anamsikiliza kila mtu na anamchukulia kama waziri mwenzie. Mimi binafsi Mheshimiwa Mipango kaka yangu, ni mawaziri wachache sana ukimwomba lift anakupa. Nilimsimamisha Dar es Salaam na akanipa lift. Mheshimiwa Spika, kuna mawaziri wengine humu mnakuwa kama hamjuani akishaingia kwenye V8. Sasa Mheshimiwa Spika, nadhani huu ni mfano mzuri kwa wale mnaotaka kuendelea mbele. Igeni mfano wa Dr. Mipango. Lakini Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mipango, hakuna mtu atakunyima kura. Na mimi binafsi kama mbunge, kuna kauli nimezisikia leo, nimeisikia hapa ni mara ya tatu. Mara ya kwanza uliwahi kuzungumza kwenye hotuba yako kwamba wewe mwenyewe ni mtoto wa maskini. Mara ya pili ulipokuwa unaapishwa juzi kule Chamwino, ulisema wewe umegombea jimbo, umeona maskini wanavyoishi. Na leo mara ya tatu umezungumza wewe umetoka familia maskini. Sisi humu ndani tunaongoza familia maskini 95%. Kwa hiyo nina imani unaenda kuwa mshauri namba 1 wa Mheshimiwa Rais. Mweleze shida zilizoko vijijini. Mweleze umaskini wa Watanzania ulivyo, muendelee kushauriana ili muweze kutubadilishia maisha yetu huko Usukumani na sehemu zingine. Lakini lingine, Mheshimiwa Mipango, leo tunakuita hili jina samani kama alivyosema mjumbe mara ya mwisho, acha tuite kabisa ili tumalize hapo. Mheshimiwa Mipango, umekuwa humu ndani, umetusaidia kama taifa, tumepanda kutoka uchumi wa chini mpaka uchumi wa kati. Lakini kumekuwa na kero mbalimbali ambazo mfano wake tu ni wizara sehemu ya madini. Tulilia na wewe pamoja na Mheshimiwa Rais, mkatuita, mkatusikiliza, mkarekebisha sheria. Sasa hivi unakusanya kodi vizuri. Mheshimiwa Mipango, najua ulikuwa kwenye TRA, sasa umepewa rungu kubwa. Matatizo ya TRA na wafanyabiashara unayafahamu. Mheshimiwa Mipango, hakuna Mtanzania anayeombea wewe makamu wa rais na rais mkwame, lakini kuna vitu ambavyo vinafanya wafanyabiashara na serikali kuwa maadui. Umeanzia huku chini na leo unaenda kuwa juu. Nikuombe Mheshimiwa Mipango, na niliongea nikamwomba Mheshimiwa Rais marehemu Magufuli, nenda ukakae na Mheshimiwa Rais, uwaite wafanyabiashara kwa makundi, wakueleze wapi wanakwamishwa na TRA. Hakuna mtu anataka kukwepa kodi. Tutakulipa pesa Mheshimiwa Mipango na Mama Samia mara tatu.
Asante sana,
Nakushukuru sana waheshimiwa wabunge, tupigeni kura zote za ndio, hata ukituhoji kwa mdomo tuko tayari. Asante sana Mipango, Mheshimiwa Makamu wa Rais mtarajiwa.
asante sana, asante.